Kwa mstahiki gavana, kamati andalizi ya Kishushe Ranch, Weke Aba na Weke Mao. Mwasinda maana? Mwasinda maana? Sasa hapo ndio Kitaita yangu imeishia. Mtanisamehe. Kwa sababu gani? Mimi kama mlivyoelezwa, majina naitwa Mwangeka Mombo. Nilizaliwa hapa Busi, lakini baadaye tukahamia Taveta. So damu yangu kabisa, kitovu changu ni Busi. Nimekuja hapa leo, nilipokuwa naingia hapa nimejisikia ni kama niko na watu wangu. Sijawahi pata msukumo ama the feeling ambayo nimeipata kwa muda. Kwa hivyo najisikia niko nyumbani na ninashukuru sana kwa kutukaribisha na kuapprove the partnership that we have been longing to have with the community. And just to put everything into perspective, tumekuwa na hiyo kasumba kama Wataita na Wataveta kwamba mambo yote ya maendeleo, mambo yote makubwa lazima yatokee huko sehemu zingine. Sisi ni watoto wenu na sisi ni jamii moja. Tushikane pamoja, tuko na uwezo mdogo na nimefurahi sana kwamba mmepitisha hiyo partnership yetu na nyinyi kwa record time, na tunawaahidi we will not let you down. Before we had this conversation, Gadiel alitu approach kama shirika na nikamwambia Gadiel, provide everything that you intend to do in Kishushe. Lakini kwa sababu ya ile siasa tumekuwa tukikua tangu wadogo, tumekuwa tukisikia Kishushe watu wanakuja, watu wanapora, watu wanakuja, watu kuna malumbano, kuna vita, tukakuwa na hiyo wasiwasi. So I did a very honorable thing, nikapigia governor, nikamwambia governor, kuna jambo nimegusiwa hapa na Bwana Gadiel, ni ukweli, unaweza tuhakikishia kwamba pesa yetu haitapotea? Unaweza kutuhakikishia kwamba pesa yetu tukiwekeza pale itasaidia community, kwa sababu hii pesa tunaweka hapa si ya kujifaidisha. Kwanza ni jamii ishi, alafu ingine itakuwa mahesabu, si ndio? So kwanza, mwisho kabisa naomba tu niwashukuru tena, na tunaomba mtupatie support kwa ground so that Gadiel and his team can deliver the mandate that you guys have approved today. Thank you very much and God bless you all. Tuonane bank.